Athirika tu yule mtumiaji tu, lakini jamii nzima inaathirika. Mfano, mraibu huyu utaona kwamba anashindwa kutimiza majukumu yake katika jamii. Mara nyingi kutokana na uraibu, kutokana na ile kupotelea kabisa katika madawa ya kulevya, ni madawa, ni madawa, midawa, yaani chochote ambacho kinakuja mbele yake, kipato chochote ambacho kinakuja mbele yake, cha kwanza hawezi kufikiria kusema nikanunue nguo au nikanunue chakula nyumbani au nimsaidie mama, nipate dawa ili nitumie. Kwa sasa kuna namna moja au nyingine, huyu mtu moja kwa moja atashindwa kutimiza majukumu yake ya kila siku. Kwa hiyo unaona ni jamii nzima sasa hapo inakuwa inaathirika.
Inaathirika. Na watu wale ambao pia wanamtegemea na wenyewe wanapata changamoto.
Ehe, wanapata changamoto kwa sababu yeye ukisha kuwa mraibu hakuna kitu kingine unachowaza zaidi. Ukipata hela wewe ni upate madawa ya kulevya. Maanake hapa ni kununua, ni matumizi hapo, ununue, ununue, uwazi kitu kingine. Kwa hiyo jamii nzima inakuwa imeathirika.
Okay.
Lakini pia kutokana na utumiaji huo, mara nyingi kwa sababu huyu mtu ni lazima apate, yaani lazima apate tu. Kwa hiyo kwa namna moja, kwa namna yoyote atatumia njia yoyote ile apate, na ambazo hata sio za kihalali. Kwa hiyo ni rahisi hata kuiba vitu. Atakuwapo hata kama ni hapo nyumbani, simu imekaa pembeni, mara haipo, ili tu akaiuze ili aweze kupata hela akafanyeje, akanunue.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba moja ya madhara katika upande wa kijamii ni madawa ya kulevya yanatengeneza wezi au yanaongeza.
Mm. Mm.
Yanachochea uhalifu.
Kabisa, yanachochea uhalifu wa aina tofauti tofauti.
Okay.
Sasa ninazungumzia hapa ukosefu wa amani, nazungumzia hii point ya jamii inakosa amani. Kwa mfano turudi tu kwenye level ya familia. Mkiwa ndani mna mtu wa namna hiyo, amani inakosekana. Kwa sababu wakati wowote anapita na chochote. Umeacha hela yako hapo, atapita nayo kwa sababu yeye anataka ili apate hiyo hela akanunue atumie. Kumbuka huyu mtu tumeshasema kwanza anashindwa kutimiza majukumu yake. Ina maana kumbuka huyu mtu hata utendaji wake, kama alikuwa ni anafanya biashara, kama alikuwa ni anajishughulisha na kitu chochote, lazima kitapungua utendaji wake wa kazi. Kutokana na ukijumlisha madhara ya kiafya, ukirudi na ya kijamii, utendaji wake wa kazi utakuwa utapungua. Kwa hiyo anapata wapi kipato? Kwa hiyo jamii kwa ujumla pia inaathirika kwa kukosa amani. Yaani akiingia tu ndani, oho, ameshaingia, simu yangu iko wapi? Nitafute pa kuweka.
Hela zangu niziweke wapi?
Hela zangu niziweke wapi?
Ambazo natumia.
Chumba changu kiko wazi, ufunguo uko wapi? Nifunge. Kwa hiyo ni maisha fulani ya hofu na kukosa amani kwa jamii. Lakini kukosa huku amani sio kwa level ya familia tu, hata huko mitaani, yani jamii yote kwa ujumla. Kwa sababu tumesema utumiaji wa madawa ya kulevya unaleta ongezeko la matendo ya kihalifu. Kwa hiyo hata barabarani tu huko mtaani ukiona mtu mwenye dalili, yani una hofu. Ukiona tu dalili au mtaa fulani wana vijiwe vyao hapa na hapa, pale sio pa kupita, pale huwa maki. Kwa hiyo amani kwa ujumla jamii inakosekana kwa sababu kunakuwa kuna ongezeko la matendo ya kihalifu. Na tukizungumzia matendo ya kihalifu sio wizi peke yake. Kuna matendo kama ya ubakaji. Anapora tu. Wengine tu kupigwa, kufanya nini, kuna vitu vingi vingi sana, matendo ya uhalifu tofauti tofauti yanakuwepo. Kwa hiyo jamii kwa ujumla inakosa amani.
Lakini mimi nilikuwa nawaza hapo kwamba hivi kwa nini wakati kuna pointi hapo ambayo kuna pointi nyuma kule kabisa wenyewe wamejitengenezaga mazingira kwamba mtu anapokuwa anatumia madawa ya kulevya anapata nguvu yani ya kwenda kufanya kazi. Hasa kwa nini huwa wanashindwa kwenda kufanya kazi?
Si kweli kama hapo ambapo Neema amesema. Si kweli.
Yaani wao wanaamini hivyo, lakini ni dhana potofu.
Wanaamini hivyo. Okay.
Yeah.
Na kwa sababu hawafikirii, yani mtu hapa ndo napata steam ya kufanya kitu fulani. Si ndio inakuwa hivyo? Lakini afikirii ile utumiaji wake kwa wingi, yani ile continuous process ya kutumia dawa, kutumia dawa, kuna athari ambazo anazipata. Kwa hiyo ali vizuri, uwezo wa kufikiri unapungua, uwezo ukawa mfanisi katika kazi. Yaani ina maana kadri siku zinavyozidi kwenda, hiyo steam wewe unafikiri ni steam naitengeneza ili nifanye kazi, lakini unaharibu kwa sababu utajikuta huli vizuri, uwezo wa kufanya kazi utapungua.
Kwa hiyo si kweli kwamba hicho ni kichocheo cha kuweza kufanya kazi, hapana, bali ni kichocheo cha kuweza wewe kushindwa kufanya kazi.